Na kitu ingine, Mike is his son. Hata tukienda DNA, Mike is your son. I was lying to that man that it was his son.
Twende tu kwa elephant in the room.
Nilikuwa namdanganya tu juu ya do. Alikuwa amenipromise hapa.
Twende tu na mdogo mdogo tuanze.
Bro, unasikia kenye nasema?
Namsikia vizuri.
Hata in as much as wewe umekuwa job, mama yako, wazazi wako, they all come to me kuniitisha support kwa sababu mi ndio punda, mi ndio sichokangi, si ndio?
Ah, ah, wewe si punda.
Mi ni punda sichokangi.
You know.
Mambo vipi, kama kawaida, this F001, your number one online channel where we educate, we entertain, and most importantly, we empower guys. If you're new here, you know how we do it. Like, subscribe, and definitely don't forget to share. Anyway, mambo ni mengi, masando machache. It's a fantastic morning. Quite cool from this part of Africa. We are talking about Nairobi City. And if you're joining us for the very first time, feel at home. This is where you learn different things throughout different episodes. Anyway, so much has been said, so much has been done. Same story, different location. And this is not the first time we are encountering this. And many talk, many assume, but when the day reaches, all of us are always never ready for what we are about to face. Sitaki kujudge anyone. These are faces that you've quite interacted with, and if you remember their part one the other time. And as part of my duty, I had to look for them. I had to at least request them if we can have a sit down, we talk. For one reason, at least we can understand one another now that things have cooled off. And secondly, we just get to amicable conclusion. Is it good for them to separate or is it good for them to forgive one another? I'm not in the best position to have those answers. That's why they are here. And before further talks, I want to say thank you very much kubwa kwa kuweza kukuja, being that you are the victim of this thing. And I know so much has happened, and I know you are going through a lot, but asante sana umefika. Na watu wana maswali mengi, including myself, but before hata we get the right answers, you can just give us a short story right from the beginning with your wife, vile vitu zimekuwa up to now that we are ending up in a very shameful manner this
Thanks very much for giving us this opportunity again to come. But from the word go, I am hurt a lot. Nimekwazwa sana kwa moyo kwa sababu this is the thing I least expected to happen in my life. We have some history with this young lady here na tumetoka mbali yenyewe. Hii safari yetu haijakuwa ati smooth kabisa, but personally I can say I have really tried in this journey sana, kwa sababu this lady mainly nilipatana naye akiwa at her lowest point. She had not even gone to school, alikuanga anakaa kwao, na at that time hata ili happen that mzee wake alipass, na hiyo specific time mi nilikuwa there for her. I really showed up for her in a big way. I was there for her emotionally, financially, and I really knew that the burden would have been heavy, but mimi nikajitolea kabisa bro, mi nikajituma, nikasema I'll stand with her at that time, nimshikilie, nimsupport, but I am really disappointed in what has happened now. So venye babake alipass on, I was with her. I supported even in the burial preparations, sorry. Na mi nika show up too in the biggest way. I took her to their place huko side za Meru and I was there for her in every way. Hizo safari zote nilikuwa toka Nairobi naenda huko, naenda kumtembelea, and si ati alikuanga sawa ati financially or anything, but mimi nilijaribu, by the way, I really tried my best kabisa kabisa. So venye babake alipass, mimi nilimsupport, nikamwambia tukuje naye tao tuanzie life. So unajua tu we start from bottom tukipanda. Mi nikamshow niaje, welcome tuanze life. Tukakuja Nairobi and she became my wife. We got a firstborn na she was our daughter. She's 5 years and we lived very happily.
Na personally I can say, by the way, I tried very much, very much kuona that our family, my wife, hata sijui nimuite my wife ama nimuite aje, and my daughter, I made sure that life yao wanapata kenye wanataka. Bro, nikaona that she was just staying at home na ako na cha kufanya, like alikuwa tu anashinda home. So nikasema since our daughter alikuwa ameanza kwenda shule, maybe I can look for something for her to do. But her grades were not that good. Nikamwambia since it was not the best time, nikamwambia aje, tulia tu because now you're grieving and things are not yet stable emotionally, you're not yet stable. Kamwambia tu atulie kidogo. Then later on nikampeleka shule and she did a diploma, and that's when I connected her with my uncle. So my uncle before then hakuwa ameretire, but alikuwa anaenda ile point ya kuretire. Nikamwambia aje, please niconnectie wife job, at least asikuwa anashinda home. And he said, well, I look into it. I pushed him for almost a month na akapata job finally hapo KRA. So venye alipata job akaanza kwenda job hivyo hivyo hivyo. Little did I know that this was the beginning to the end of my marriage. So bro, mi hata nashtuka kwa sababu by the way, I have done what I can, what I can. Nimejaribu kabisa. I've been showing up in the biggest way. Hata unaweza muuliza. Hakuna kitu ameni ask for nikamnyima. So venye alipata job, we stayed for a while tukiwa hapo Syokimau. But before apate job alianza kucomplain ati the neighbors sijui wako na issues. Nikamwambia let's stay for a while before we figure out something. So baadaye baadaye after saa amepata job ndo ana insist na kuhama. Then I'm like, Syokimau na venye ni place poa, hata I cannot compare Syokimau to this place penye tulikuwa, because Syokimau it's on a different level. You guys know it. Si unajua tu Syokimau venye kuna kwanga. It's sort of a gated community. Na we had our peace there, but kumbe huyu dem ako na mipango zake na mimi sikuwa najua. Haya, mi tukakaakaa hivi kidogo kidogo, na hata bro, acha nikwambie, by the way, jana venye nilitoka hiyo place penye tulikuwa jana, after all that happened, hata I didn't have the courage to go home. Nilienda nikahostiwa na beshte yangu na nimelala huko actually, hata I have not had enough sleep, na it's not, it's not, it has not been an easy thing. So huyo beshte yangu is my workmate, my colleague hapo job, na alinihost. Actually hata hii shati nimevaa ni yake na hii trouser. I really had nowhere to go because I was scared. If someone you've done for everything that you have, you've given her, you've done for everything that she asks for, and that's how she repays you. Bro, hata unaweza pataje confidence ya kwenda huko? Niende huko ninyongwe? So mi nilienda tu kwa beshte yangu nikalala huko, but my daughter, she's at my mom's place. But bro, it has not been easy from jana. Hata nime call off, sijaweza kwenda job leo kwa sababu enyewe, by the way, I am really disappointed. So mimi sasa actually hata beshte yangu ndo nilimwambia aende anijazie off kwa sababu singeweza kufika. Na thank you by the way, thank you very much for kuniita tena, kwa sababu actually by the way I was feeling confused on what to do, on what action to take. Mi nilikuwa tu nimechanganyikiwa, but nikasema tu nikam kwa heshima tu, kwa sababu you are doing a good job. Nikasema you enlightened me jana. By the way, me, I was just blind. Mi sikuwa najua ati I'm just staying with this, sijui nimuite shetani ama nimuite aje, kwa sababu bro, mimi by the way nilikuwa tu najua tuko sawa. Hata tukienda church Because I by the way, I'm a church person. Nilimuintroduce kwa mambo ya God na we have been going well. Actually mi ndio chairman wa the men's na I have been an inspiration to many. Hata harusi zikifanywa church, mi ndio nakuja kuulizwa advice, na sasa hadi nashangaa nitakuwa naambia watu nini, kwa sababu people have been really looking up to this marriage. Watu wanajua that mimi ndio kusema church na marriage. Hakuna siku yenye imewahi kuwa ati marriage counseling ina happen kaa siko. Bro, I've been there. Like mimi ndio kusema tu kila kitu church. So hata nashangaa, bro, kwani ni kujigamba sana ama kujiona nikaa mimi ndio na do poa ndio imenileta hizi story? Juu yenyewe mi naweza sema by the way nimekuwa tu msee mpoa. Okay, in as much as kuna imperfections, I've really tried. She knows. So mi hata I've been down from jana because what really hurts me most ni kujua that mtu anaweza kuambia ati this is your son and yet the whole story is wayward. Like hakuna kitu kaa hiyo. Ati huyu ni mtoto wako and she can lie to my face. Ananiambia hivyo direct. Huyo mtu utamuhitaji hata kaa ni wewe. Actually leo mi sikuwa na feel kukam, but juu tu ya respect bro, mi nimesema tu nikuje. So after alipata job ndio sasa ili happen hivyo
Labda nikuulize, hizi time ukilipanga rent, hukujua anarudishiwa hiyo rent ama have you, because I've seen some cases, okay, hizo pesa zote anapatiwa na zenye I believe ana earn.
na
Si ulisema ameandikwa kazi? She earns, right? Hizo pesa bado landlord anamrudishia, anazipeleka wapi?
I don't have any idea.
Hmm.
Personally, I can say there is nothing she lacks in the house. Pesa analipwa KRA over 50K. Na hata mtoto akigonjeka, she calls me, she texts me, hata haezi make an effort kumpeleka OC. Bro, is that really fair? It's not fair. So hata mi by the way, I'm really shocked kwa sababu hiyo pesa anapatanga ni mob. Hebu piga hesabu, huyu msee analipwa 50 plus. Sasa hiyo yenye nimekuja kurealize anapata 40K extra. Hiyo pesa yote anapelekanga wapi? And even the tiniest thing in the house, I am the one who provides everything. Haya. Ile time hata by the way, I'm really shocked kwa sababu ile time hata alibuyia mtoi gift on his second birthday. I am really shocked kwa sababu by the way I asked her, by the way umetoa doa? Then she's like, I've been saving for it. So mi niko like, hey, huyu msee analipwa 50K, akaona maybe capability. Kumbe nimekuwa tu nikifanywa kaa zuzu. Hata unaona tu kwa text zenye alikuwa anatumia hiyo jamaa. Ati nikaa nimemfunga macho nimemroga. Bro, she has the guts to go kwa mchawi kuniroga mimi kwa nyumba yangu, hata si acha niseme ni nyumba yangu, nyumba hiyo bwana yake, ananiroga na anafanya nikae kama mimi nitasemaje slave wake. By the way, I'm really disappointed. Na by the way, the thing that hurts me most kabisa kabisa, nasikia tu naumwa sana, ni kwa sababu ya huyu mtoi, huyu Mike. Huyu Mike, by the way, I'm really hurt sana kwa sababu okay, in as much as unaweza kuwa na mtoi lakini hamna ile connection deep, mnakosana kosana, bado ni mtoto wangu, si ndio? But sasa kukuja kujua ati huyu mtoto ati si wangu, hiyo kitu inaniuma sana kwa sababu I really tried to be a good father to the child. Kumbe hiki kimzaa hiki kibabas anakuja anambuyia gift, anakuja anambuyia a lot of snacks. And I used to be like, hizi snacks zitaharibu mtoto meno. But she used to say, no, he's just a child. Achana na yeye. Kumbe mbabas ndio anaspoil huyu kijana. By the way, inaniuma sana kujua ati in as much as a man anaweza show up in every way, manze bado utakuwa hurt. Ni mbaya sana by the way. Inauma. Bro, inauma, inauma sana.
Actually, personally, I'm really disappointed. Na I don't know what to do. I don't know. I don't know. Juu actually mi naweza sema nimefanya what I can do as a man. But sahi hata niko drained. Hata job siwezi enda sasa. Juu hata nitaambia aje mtoto wangu firstborn, Michelle? Nitamwambia aje sasa? Nitamwambia aje? By the way, it's not fair. I really did my best. I really showed up for you and the family.
Babe, I really appreciate what you did for me.
Mami,
By the acha kuweka ni kama sikuwa na appreciate.
acha nikuulize swali, mami. You have a good husband who has tried, because hata on this seat tumekaa na several couples na tunaonanga vile vitu ziko. On very rare occasion utaona mwanaume amejaribu hivi. You are earning is earning. My own assumption would have been mnasaidiana hata kama si 50-50, but kama probably analipa school fees, you could be paying hata rent ama unamsaidia in 1, 2, 3 shopping. But apparently he does 100%, and from his words you total even the slightest things au okay, what is the problem? Hadi nafika unamzalishia mtoto wa mtu mwingine.
One thing ni ati alini promise na akaniambia atakuwa na provide. Hajawahi niambia nimsaidie. Na kitu ingine, Mike is his son. Hata tukienda DNA, Mike is your son. I was lying to that man that it was his son.
Twende tu kwa elephant in the room.
Nilikuwa namdanganya tu juu ya do. Alikuwa amenipromise the apartment.
Twende tu na mdogo mdogo tuanze.
Bro, unasikia kenye nasema?
Namsikia vizuri.
Ati alikuwa amempromise apartment.
Alikuwa amenipromise.
Kwani mimi personally, mimi kaa ningetaka, si ningetafuta mama zako na pesa nitafute hiyo apartment?
Babe,
But because of your tamaa, ni tamaa kwa sababu nilikwambia ati tulikuwa, is there anything we lacked?
si tamaa. I was thinking about us. Hii apartment ingekuwa yetu, tungekuwa tunakaa huko for free.
Unaona tamaa, bro?
Hizo pesa umekuwa ukipeleka wapi?
Nimekuwa nikizinvest. I wanted to surprise him.
So you sleep with other men outside there in the name of surprising your man.
Surprise.
Not other men.
So okay, your man, the other man, he was a special one because ni kama is not like other.
He was not that special. I was just lying to him. Nilikuwa namdanganya, mi sijakuroga. I was just lying to him. Nimfurahishe. To win his trust tupate apartment. Look at the brighter side.
Bwanaka alikuambia anataka apartment.
But we needed something.
We needed what? What did we need?
Sikuwa nataka ukuwa unafanya kazi hivyo venye unafanya kila saa.
Ni nini? Nani alikwambia nimechoka?
Nilikuwa nataka kusaidia.
Kwani what's the purpose of being a, what's the purpose of being a man?
I wanted it to be a surprise.
What didn't I do? Kama ni shule nilipeleka mtoi, watoi nimewapeleka shule poa.
I know, and I appreciate that. I appreciate that, babe.
Eh? Hakuna kitu hawajapata. Actually, we were thinking of taking them to international school.
Yeah, and I was planning on that.
But you are planning on that, but is there anything hiyo pesa yote unapatanga, hakuna hata single bob unatoanga.
Tungepata ya apartment, imagine na tungekuwa tunalipa rent. Babe, I was investing it.
Hiyo pesa inapelekanga. For what?
Nimekuwa nikizinvest na zinapata ni poa interest poa.
Sasa interest inatupeleka wapi?
Babe, I was to help you with the school fees.
Kama hata sukari. Bro, nilikwambia aje? Huyu msee, huyu Dave, hata chumvi, bro, chumvi. Royco, bro, Royco ikiisha, haezi buy, ni ma message tu. Na ananiambia ati hey babe, sijui nataka Royco. Bro, hiyo ni fair? Royco, alafu here she is saying that she was thinking of a future for us.
Babe, ulinipromise aje? Alafu wewe ndo ulisema if I want anything I should ask for it. Au kuniambia siwezi itisha Royco, siwezi itisha chumvi.
Have you umewai ask for anything nikakunyima?
Hujawahi?
Na mbona ukaenda kutafuta an old man older than even my uncle?
The deal was so good, babe.
Mtu wa 70. 70.
The deal was good.
That's some bullshit.
Ni nini huwezi fanya? Kama unaweza lala na mtu wa 70, umshikie mimba, uweke hata kama ni 68, is there any difference?
Hayuko 70, he's only 68.
Mtu mzee umshikie mimba, you still. Ay,
Hiyo mimba haikuwa ya mzee.
okay, it's very hard for me to defend you.
It's his child. Hata anaweza fanya DNA.
If, even if I wanted to defend you, for me it becomes so difficult sana because it's like you are so proud.
You are barely new in the job already unataka apartments.
No, I'm not proud.
Where did you lose your virtue of patience? Haiko. So yeye pia alale tu na wamama.
No.
Raw, because this clearly shows you were sleeping with them without protection. God knows how many people that guy sleeps with, with the same lies zenye alikudanganya.
Huyo mtoto ni wa
Pia anadanganya wasichana wengine. You don't know your condition size, whether amekuinfect ama not. Mkubwa, I would have even wished to defend your wife, but it's quite hard for me, and I'll respect any decision you make.
I cannot call her even my wife.
Babe, I promise to change.
This is a demon. I was staying with a demon in her husband's house in the name of something I pay rent.
Nitaachana na hiyo job.
Kumbe hata hiyo pesa hata ni wewe unakulanga.
Mtu makosa.
Unakula hata pesa yangu kama hata sioni.
You can forgive me for the future of our kids.
For the future of what? Did you consider that while you were beginning to do all this shit?
Babe, Mike is your son.
Mike is not my son.
Michelle needs both of us. Mike needs you too.
She will do without you.
You are his father.
Hii story mingi by the way, mi nimechoka nayo juu enyewe I've tried my best.
Babe, come.
Bro, hata leo kukuja hapa ni heshima, by the way, heshima yako. Na isipokuwa by the way ni kwa sababu I like to by the way what you are doing and nilifurahia sana, lakini the thing that hurts me most ni kujua that hata kama tumekaa na huyo mtoi for 2 years, knowing that he is my son, na sasa ndio amekuwa akienda kuturn 3 years. Bro, by the way nimekuwa hurt sana, nimekuwa hurt sana. Imagine staying for the so-called your son for 3 years ukidhani ni mtoto wako, kumbe hata si damu yako. Na if I do anything to maybe correct the child, unaona tu ni mimi ndio mwenye makosa. Kwa hivyo hata mtoto amepata kiburi juu anajua kuna mtu mwingine ana chip in.
Mike is your son. I'm not lying for.
Wow.
Kubwa, any decision you make, I'll respect that. But from my side, I mean, you did a very wrong thing that I don't think me apology inaweza fanya the guy to forget. You took advantage of a very good person. I think it's even best for you to be.
Lakini sasa mtu husamehewa.
Mtu samehewa akirealize their mistake, not akipatikana.
Just be sad.
Those are two different things. This is something you've been enjoying. And I think you are in a dream of chasing apartment and sleeping with other men, while your husband has a dream of having a good wife with kids together. Those are two different people going different direction. Mkubwa, decision on you. I think from my side, I only appreciate you guys for coming.
Mia, bro, me I'm disappointed. I am hurt because of this. Huyu hata simuiti, sijui nimuite aje.
Take a chance.
Hata unaweza bro, hata hiyo jina wife sitaki kusikia by the way, sitaki.
Babe, just the last, last chance.
Kindly let me just finish.
Last
Let me just finish what I'm saying. Bro, we hata unaona hakuna kitu hii kitu haiwezi enda mahali, si hata unaona hivyo. Kwa sababu ka kuna a third party na ako na mtoto, bro, hii kitu itaenda wapi? So in as much as hata naweza taka aje, hata wewe unajua kwa Bible cheating imekataliwa.
But he's still forgiven.
Kwanza imagine it's not me who have cheated, you are the one who have cheated.
Forgiveness. And I ask to be forgiven.
I cannot do that, bro.
You can't forget the love we have for each other.
Mimi hii kesi sasa labda ifike kotini because me I cannot do this.
Babe, we don't have to go that far.
Me I'm really hurt na the fact that by the way mi sijui mbona na insist story ya huyu Mike. I had really loved him, but upon this realization I cannot do this anymore.
Babe, babe, you can have a little dad.
I can't, I can't, I can't.
He's your son.
No, I am not doing this. In as much as bro, mi nakuwa msee ametulia. Sinanga vurugu, sinanga ati kupiga kelele manduru. Lakini mi najua I know what my heart is going through right now. And I really tried.
Babe, I can give you the chance to heal.
I really tried.
Nitakupea chance to heal.
I really tried as a man.
Then we get back together.
No, I really tried as a man, bro. Na upon the realization jana nikajua kumbe hata marriage ni scam. Nimekuwa nikisikia mabeshti wangu akisema ati oh, my wife, my wife, mi nawambia hey, mi wangu ako sawa, mi namtrust, unaona ati it's all about trust, it's all about being there for each other. Lakini bro, mimi by the way, mi sijui ka I'll ever do marriage again. Let me just stay with my daughter. Hey, I'll support her. I'll make sure she gets the dreams that she wants to achieve.
Na hii story ingine mi labda tupatane tu kotini. Bro, thanks so much. Thanks bana.
Appreciate it sana.
Me, I don't think I can do this anymore.
Ladies and gentlemen, mimi can't beyond what he has decided. I have to respect it. See you when you see us. Till next time, adios.